Mimi namshauri Jux angeachia ngoma afu aiite Free Jux, dude lingeondoka big time like nobody's business, brother.
I'm in business.
Yes bana, issue ishakuwa deep, kesi ishakuwa ngumu. Ukienda kwenye post ya Priscilla, Jux ameandika "Please don't free me." Ukienda kwenye post ya Jux, Priscilla anasema "Priscilla from Tanzania, free Jux", hashtag kwa herufi kubwa. Imagine. Eh bana, hii kesi bana ishakuwa ngumu kiukweli. Unajua mimi mwanzo nilikuwa nachukulia masiala, lakini kumbe Watanzania na wa Nigeria wamejua kulipeleka jambo mjini. Yaani ninavyokuambia sasa hivi huko Instagram, Facebook, TikTok, yani ime take over kwenye social media zote bro. Yani unaambiwa sasa hivi hashtag ni moja tu, Free Jux. Sasa wengine wanaleta makusudi kabisa, ile Jux wanaiandika Kiswahili kabisa, Jukusi. Ah, sasa Watanzania mna nini lakini nyie watu eh? By the way, Jux sasa hivi yupo nchini London na anaenda kumsapoti Stonebwoy kwa ajili ya show ambayo itafanyika siku ya kesho kutwa, I mean tarehe 14. Sasa hii kampeni ya Free Jux, Free Jux imepelekea mpaka mke wake mwenyewe Priscilla ambaye anatakiwa kumfree Jux amebadilisha pale Instagram bio yake, sasa hivi anajiita Mrs Free Jux na bendera ya Tanzania. Imagine. Imagine, ndio ujue jambo lishakuwa kubwa, watu wanapenda kutrendisha mambo, hawana huruma, hawana mzaa, wanataka Free Jux. Kwani shida nini? Mbona mimi naona tu iko kawaida. Unajua ile picha ambayo ilipelekea mpaka watu wakawa wanasema Free Jux, Free Jux. Nafikiri ile picha ilikuwa imeeditiwa, haikuwa na uhalisia. Ndio maana ukiangalia recent post za Jux sasa hivi yuko poa kabisa, Mnyamwezi African boy anapoa Kinyamwezi. Acheni hizo mambo basi.